Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wangu mpendwa, ni siku nyingine njema na ya baraka tena ambayo Mungu ameifanya. Na ninamshukuru Mungu tena kwa maombi yako, ninamshukuru tena Mungu kwa ajili ya meseji zako ambazo unaandika, lakini pia namshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo unaendelea kuchangia kipindi hichi kwa maombi na jinsi unavyochangia kipindi hichi kwa sadaka zako. Sadaka zako zinafanya vizuri kabisa na ndio maana tunaendelea kuwa tuko hewani. Mungu wa mbinguni akubariki na akukumbuke na akutendee. Ujumbe wetu wa leo unatoka kwenye kitabu kile cha Mathayo 23 mstari wa 23. Biblia inasema hivi: Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili, rehema na imani. Hayo imepasa kuyafanya, wala yale mengine msiache. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, ninakubariki na kukutukuza kwa ajili ya wema wako. Uhimidiwe na kutukuzwa mno. E Bwana, ni wakati ambao neno lako linakwenda kuhubiriwa. Mungu wa utukufu, bariki neno lako. Onekana sasa ukitenda makubwa na ya ajabu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mkuu, na mwisho wa kipindi hichi kila mmoja akaseme hakika yake, leo nimeweza kumwona Bwana. Katika jina la Yesu Mwokozi tumeomba. Amen, amen, amen. Jina langu mwanzo inaitwa Mchungaji George Hakim Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center pale Kikuyu, mtaa wa Zahanati. Na ujumbe wetu kutoka kwenye kitabu hicho cha Mathayo ambao unazungumza na habari za wale waandishi na Mafarisayo wanafiki, na inazungumza jinsi ambavyo walifika sehemu wakawapa muhimu yale mambo ambayo yasiyo ya muhimu, mambo yale ambayo wameyapa umuhimu mkubwa lakini sio muhimu sana. Yako ambayo yana umuhimu mkubwa ni muhimu lakini sio muhimu sana. Sasa hawa watu walifika mahali ambapo anasema Bwana Yesu kwamba walikuwa wametilia mkazo sheria. Anasema ninyi ambao kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili, yaani rehema na imani. Wameweka mkazo kwenye matendo mengine, lakini yale ambayo ni ya muhimu kabisa ambayo yanawafanya kwamba waweze kuona mbingu, hayo hawakushughulika nayo. Unajua, zaka yako haikufanyi uweze kumuona Mungu. Unajua, kuimba kwako kwaya hakufanyi uweze kumuona Mungu. Unajua, kutoa kwako sadaka hakufanyi uweze kumuona Mungu. Jambo la kwanza kabisa, ili uweze kumuona Mungu, ni lazima ufike mahali pa kupatana na yeye Mungu. Ndio maana anasema mambo yanayotakiwa ya kwanza kabisa, jambo la kwanza ni adili. Maana yake ni kwamba huwezi ukaishi kwa uadilifu bila kuwa na Mungu awezaye kukupa nguvu ya kuwa mwadilifu. Wengi wanajitahidi kwa njia zao, wanajitahidi kwa njia za ibada, kwa njia za huduma, kwa njia za utoaji, lakini huwezi kuwa mwadilifu kwa maneno tu, utaishia kuwa mnafiki. Na ndivyo ndugu zetu hawa Mafarisayo, waandishi, walitokea kuwa wanafiki, maana waliweka mkazo vitu ambavyo ni vya vitu ambavyo vinafuata baada ya vitu vya msingi. Yaani huwezi ukaanza kuweka madirisha kwenye nyumba hewani bila kuwepo foundation, yani msingi. Huwezi ukaanza kuweka milango hewani bila kuwa na foundation ambayo ndio msingi. Sasa foundation inayozungumzwa hapa, msingi unaozungumzwa hapa, anasema jambo la msingi kabisa la kwanza, Mungu anahitaji adili, anahitaji rehema, anahitaji imani. Hayo mambo ni ya muhimu sana. Bila adili, bila rehema, bila imani hauwezi kumpendeza Mungu. Maana unapokuwa na imani, maana chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno lake Kristo. Na unaweza ukaona kwamba mtu kwa moyo huamini, Kwa kinywa chake ukiri hata kupata wokovu. Na baada ya kuokoka mtu ndipo matendo yanapotakiwa. Matendo, watu wengi wametanguliza matendo mbele. Wewe ni mlevi lakini una matendo mema. Wewe ni mchawi lakini una matendo mema. Wewe ni mwizi lakini una matendo mema. Oh, wewe ni mchawi lakini una matendo mema. Wewe ni muhuni bado una matendo mema. Matendo mema hayo hayatakuhudhurisha mbele za Mungu. Jambo ambalo Mungu analitaka kwanza, adili, rehema na imani. Hayo ni mambo ya msingi katika maisha ya mwanadamu. Maana penye rehema manake ni kwamba unakuwa ni mtu wa msamaha, unakuwa ni mtu wa kuachilia. Wapo watu ambao hata ukakikosewa mwaka jana bado mpaka mwaka wameshikilia. Na watu wengi kwa ajili ya hali ya kukosa rehema wamekuwa ni dhaifu. Wapo wanandoa ambao wanaishi mpaka sasa wakiwa wamekosa rehema. Ndoa yao ipo ICU, ipo chumba cha mahututi, manake haina unafadhali, kwa sababu ya kwamba rehema ni kiungo cha muhimu sana ndani ya maisha ya ndoa. Rehema ni ya muhimu sana katika maisha ya familia. Rehema ni ya muhimu sana katika maisha ya ukoo. Rehema ni ya muhimu sana katika urafiki. Maana ukitafuta mtu ambaye ni mkamilifu mwanzo mwisho, utabaki bila kuwa na rafiki, maana hutampata. Wote tunakwenda pamoja sababu ya kwamba kuna mahali ambapo tunachukuliana, kuna mahali ambapo tunarehemiana, kuna mahali ambapo tunasameheana. Hapo mambo yanaenda. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana apewe sifa. Bwana anasema mambo ya msingi ni adili na rehema na imani. Cha kwanza ni imani, cha pili ni rehema, baadaye inafuata adili. Huwezi kuwa mwadilifu bila kumpata Mungu akupae maadili. Huwezi kuwa mwadilifu kwenye ndoa yako kama bila kumpata Mungu akupae uadilifu. Baada ya kumpata Mungu, Mungu anakutengeneza. Maana unajua kikawaida kibinadamu huwezi ukaishi kiutakatifu katika dunia ambayo imeharibika. Dunia imeharibika, watu wameharibika, mambo yameharibika, mienendo imeharibika, tabia zimeharibika, maisha yameharibika, ndoa zimeharibika, afya zimeharibika. Ndio maana akaja mwana wa Mungu Yesu Kristo, anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Unapompata Bwana, unapompata Mwokozi, unapompata Bwana Yesu, hapo unapata uzima. Ndoa yako mama ambayo inasumbua, ndoa yako baba ambayo inasumbua, toa nafasi kwa Bwana, umpate Bwana. Unatamani mume wako awe mwadilifu, hawezi kuwa mwadilifu bila kumpata Bwana, bila kumpata Bwana na Mwokozi katika maisha yake. Hawezi kuwa mwadilifu, atabaki kuwa kwamba ni msanii tu. Watu wengi ni wanafiki. Anaonekana mchana kwamba ana maisha ya adili, anaongea kwa adili, anatembea kwa adili, lakini giza linapoingia unashangaa mambo yanabadilika. Binti ambaye ulimuona mchana akiwa ni mwadilifu, inafika giza likiingia anavaa mavazi ya kikahaba. Kijana ambaye ulimuona mchana akiwa amevalia kitana shati, inapofika wakati wa giza pale katika maeneo ya ufichoni anavaa vitu vya ajabu, anafanya vitu vya ajabu. Huwezi kuwa mwadilifu kwa njia yako, huwezi kuwa mwadilifu kwa uzoefu wako, huwezi kuwa mwadilifu kwa njia zako, utaishia kuwa mnafiki. Na dunia sasa watu wengi ni wanafiki. Marafiki wengi wanaishi kwa unafiki. Ndoa nyingi zinaishi kwa unafiki. Wewe mwenyewe ni shahidi. Wewe na mume wako jana mlikuwa mnabadilishana makonde, chukua hiyo, chukua hiyo, ikawa kama vile ni uwanja wa ndondi, ikawa kama vile ni klabu ya ndondi, maana ni mangumi kwa mangumi. Lakini mara walipotokea wageni, kila mmoja akajituni vizuri, akakaa vizuri, karibisha wageni, kama jambo halijatokea, kama hakuna tatizo, kama hakuna tatizo lolote, mkawapokea wageni, mkawahudumia. Baada ya wageni kuondoka, mechi ikaingia raundi ya pili, mkaendelea na ndondi zenu.
Huo wote ni unafiki. Nataka nikwambie hivi, inakupasa umpate Mwokozi, umpate Bwana na Mwokozi Yesu Kristo. Yeye ndiye ambaye ana uwezo wa kubadilisha, yeye ndiye ambaye ana uwezo wa kuponya, yeye ndiye anaweza kufungua, yeye ndiye anaweza kufanya mtu kuwa mwadilifu. Yeye ndiye, ukimwamini yeye, ukaweka imani yako kwake, na kuambia hivi, utakuwa mwadilifu. Haleluya, haleluya. Wengine wanaishi katika ukoo kwa unafiki, kwenye familia kwa unafiki, kwenye maisha kwa unafiki, maeneo ya kazi kwa unafiki. Lakini kumbe ukitaka mambo yaende kwa uadili kabisa, lazima mkubali Yesu Kristo. Cha kwanza ukimkubali Yesu Kristo ni kwamba anakusamehe, na akishakusamehe, kinachofuata sasa, wewe unaweza kuwa na nguvu ya kuwa na rehema. Huwezi ukarehemu mtu, huwezi ukamsamehe mtu, huwezi ukamhurumia mtu kama endapo huna Mwokozi ndani yako, kama Bwana Yesu hajafanyia kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapompata yeye, unakuwa na nguvu ya kubadilisha, unakuwa na nguvu ya kubadilisha. Alikuwepo mtu mmoja, alikuwa ni mtu mkorofi sana, jina lake liliitwa Sauli. Yeye Sauli alisumbua kanisa la Mungu, alitesa watu wa Mungu, aliwafunga watu wa Mungu, maana alikuwa hajapata bado mahala pa kuwa na adili, hakufika mahali pa kupata imani, hakufika mahali pa kumjua Mwokozi. Ndio maana akafanya mambo mengi. Inawezekana hapo ulipo unafanya matendo ya kidini, lakini mwisho wa siku unatesa watu wa Mungu, unawatabisha watu wa Mungu, unawasema vibaya watu wa Mungu, unawadhulumu watu wa Mungu. Wako watu ambao kwa ajili ya imani yao kwa Mungu aliye hai uliwafukuza kazi, maana haupendi kuona watu wakiwa wanachukua muda mwingi kumwabudu Bwana. Unapenda kama watu wanakuwa muda mwingi wanasema miziki ya dunia, muda mwingi wanafanya mambo ya ajabu, hawa wanakufurahisha. Lakini anapotokea mtu ambaye anakuwa ni mfanyakazi wako, anampenda Mungu, anapenda kumwabudu Mungu, anakuaga anakwambia, boss, nataka kwenda kumwabudu Mungu. Unamwambia hapana, hapa utageuza sehemu yangu ya kazi kuwa ni kanisa. Hapa sio kanisa, mambo ya kanisani kanisani, hapa ni kazi tu. Kumbe hujui kazi tu bila mtu kumpata mtu mwadilifu, mtu ambaye ana rehema, mtu ambaye ana imani, mtu ambaye ni mwaminifu. Unajua huwezi kuwa mwaminifu bila kuwa na imani. Haleluya, haleluya. Nilimpenda binti mmoja kule Marekani, alikuwa anafanya kazi supermarket. Katika supermarket ile alikuwa ni binti ambaye alikuwa ni mwaminifu sana, anafanya kazi zake vyema. Ikafika wakati bosi akaamua kwamba vazi kwenye supermarket yake kwamba lazima liwe ni vazi la kimini, yani vazi fupi ambalo mapaja yanakuwa yako nje. Yule binti alipotazama, maana alikuwa ameokoka anampenda Yesu, akasema kwamba bosi, siko tayari kudhalilisha mwili wangu kwa ajili ya kazi. Mimi nitavaa mavazi marefu, nitafanya kazi kama kawaida. Lakini yule bosi akamwambia hapana, nataka sura moja ndani ya kampuni yangu, watu wote mvae nguo za nusu uchi. Yule binti akasema hapana, umeniajiri mimi, hujaajiri nafsi yangu, hujaajiri roho yangu. Roho yangu mimi iko pale pale, wewe umeajiri mwili tu kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo siwezi kumdhalilisha Mungu wangu. Yule binti akafukuzwa kazi. Baada ya kufukuzwa kazi, kilichofuatia wakabaki mabinti ambao wanavaa vimini, mabinti ambao sio waaminifu. Anadhani kwamba anajitahidi kuwa mwadilifu. Huwezi kuwa mwadilifu bila kuwa na Bwana ndani ya nafsi yako. Huwezi kuwa mwaminifu bila kuwa na Mwokozi ndani yako. Huwezi kuwa mwaminifu bila kuwa na Bwana ndani yako. Ndipo baada ya kutoka pale, yule bosi akawa anapata shida jinsi ya kumrudisha. Bahati njema yule binti akaenda kwa watu wale watu wa kazi. Watu wakamwambia kwamba hapa haki yako bado ipo, maana huwezi ukafukuzwa kazi kwa ajili ya vazi. Maana kama ni sare rangi kijani na nyeupe, unavaa kijani na nyeupe. Kasoro mitindo ya uvaaji katika hilo vazi lenyewe ikoje? Haleluya, haleluya. Yule binti akaenda mahakamani, ndipo akashinda, akarudishwa kazini tena, na ndipo bosi akafurahi, maana ni binti mwaminifu. Sikiliza, ukitaka mume wako awe mwaminifu, hebu mwelekeze kwa Yesu. Ukitaka mke wako awe mwaminifu, hebu mwelekeze kwa Yesu. Unapata tabu sana kila anapokwenda sokoni mke wako, unakwenda ukifuatilia. Nataka nikwambie hivi, utachoka sana, utachoka sana. Ukitaka mke wako awe mwaminifu, mpeleke kwa Yesu, mpe nafasi ampokee Yesu Kristo, atubu dhambi zake na kuamua kuziacha, atakuwa mwaminifu. Huna sababu ya kuendelea kumfuatilia.
Huna sababu ya kumfungia kamera kila kona ili kwamba ujue anafanya nini. Nataka nikwambie hivi, njia ya kumfanya kuwa mwaminifu, mpe nafasi ya uokoke, na wewe mwenyewe pia uokoke, utakuwa mwadilifu. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa yako mambo ambayo yanapewa umuhimu wa juu. Watu wameweka nguvu kubwa kwenye kuabudu, wameweka nguvu kubwa kwenye utoaji, wameweka nguvu kubwa kwenye kuvaa mavazi ya dini, wameweka nguvu kubwa kwenye taratibu za dini, lakini yote hayo sio muhimu. Utayafanya hayo na mwisho wa siku utaingia mbinguni, hutaingia mbinguni, hutaiona mbingu ng'o. Kumbe ukitaka kuiona mbingu, fuata taratibu za kimbingu. Jambo la kwanza Bwana analitaka ndani yako uonekane imani, ndani yako ionekane rehema, ndani yako uonekane uadilifu. Maana baada ya kumpokea Bwana lazima uwe na uadilifu. Wapo watu ambao wanakiri kwamba Yesu ni Bwana, lakini maisha yao yanapingana na kweli ile, yanapingana na kweli ile, maana sio uadilifu, maana sio uadilifu. Maana ni kweli unasali, ni kweli unatoa, ni kweli unaimba, ni kweli unaomba, ni kweli unahubiri, ni kweli unaombea, ni kweli unafanya hichi na kile, lakini maisha yako yamekosa uadilifu. Maana kila kona yako watu wanalalamika, watu wanalalamika, mbona huyu yuko hivi, mbona huyu anafanya hivi, mbona huyu yuko hivi. Nataka nikwambie hivi, hauwezi kwa sadaka zako kumbadilisha Mungu, huwezi kwa sadaka zako kumbadilisha Mungu. Haleluya, haleluya. Unajua tabia hiyo ni tabia ya Kaini. Kaini ambaye alifika mahali akaamua kumlazimisha Mungu kupokea sadaka, kitu ambacho hakipendezi mbele za Bwana. Mungu hataki sadaka, anataka moyo wa mtoa sadaka. Mungu hataki ibada, anataka moyo wa mtu anayeabudu. Mungu hataki watu kuhudhuria ibada. Mungu anataka watu ambao wanahudhuria ibada ndani ya moyo wao wanamuonaje Mungu, wanamwangaliaje Mungu, wanamtazamaje Bwana, wanamuonaje? Tofauti hapo, ukiishi tofauti hapo, wewe unakuwa ni mnafiki, na wanafiki mbinguni hawaendi. Utaonekana kama ni mwigizaji, utaonekana kama ni mwigizaji. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema juu ya habari za matoleo, hajakataza yaendelee kama kawaida. Na anayekataza matoleo huyo ni mtu ambaye anapingana na kweli ya Mungu. Huyo ni maadui wa msalaba. Maana kuanzia mwanzo Bwana aliwaambia wana Israeli wakiwa katika nchi ya Misri, akasema kwamba takeni vitu vingi wala si vichache kwa Wamisri. Maana alijua kule jangwani hakutakuwa na mambo ya transaction, lazima iwepo mambo ya kifedha. Ndipo akabidi wadai mali kwa Wamisri, wakadai fedha, wakadai mikufu, wakadai mavazi bora, wakadai fedha, wakapewa vyote hivyo. Ni kwa nini? Ni Bwana anawaandaa ili wakiwa jangwani, aliposema leteni dhahabu, alileta dhahabu, maana alishawapa dhahabu. Aliposema leteni fedha, alileta fedha, maana alishawapa fedha. Aliposema kwamba leteni mavazi yaliyo bora, wakaleta mavazi yaliyo bora, maana Bwana alikwisha kuandalia mazingira. Na ndio maana hapo ulipo, hayo yote Mungu amekupa ili kwamba umtumikie yeye. Lakini usifike sehemu ukafanya ndio mbadala, kwamba kwa sababu umetoa fedha ya kujenga kanisa basi unaenda mbinguni. Utatoa ndugu yangu na mbinguni usiende. Ukimtazama ndugu anaitwa Kornelio, kitabu cha Matendo sura ya 10, anazungumza habari zake Kornelio kwamba alikuwa ni mtu ambaye ametoa sadaka nyingi, ametoa sadaka nyingi, na kama haitoshi aliweza kuwajengea watu hata sinagogi, mahala pa kuabudu. Lakini yote haitoshi, maana kule mbinguni kila jambo unalofanya linaandikwa. Kama umetoa sadaka inaandikwa, umehudhuria ibada unaandika. Lakini cha kwanza, ili yote yaweze kufanya kazi njema, lazima jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Alipotazama Bwana akaona kwenye kitabu cha uzima Kornelio hayupo, ndipo ikabidi atume malaika aende akamwelekeze mambo yampasayo kutenda. Nami usiku wa leo ninakwambia mambo yakupasayo kutenda, maana ukifanya tofauti ya hapo utaishia kuwa mnafiki. Haleluya, haleluya. Sikiliza mpendwa wa moyo wangu, nikupe habari njema za Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amekuja kukomesha wanafiki. Ndio maana ameanza injili hii kwenye sura ya 23. Ziko ole kadhaa, ziko ole kadhaa ambazo ole hizi anaonya juu ya mambo mbalimbali, juu ya waandishi na Mafarisayo, juu ya waandishi na Mafarisayo, juu ya waandishi na Mafarisayo. Ni karibia mara 7 anatoa onyo hilo. Lengo ni kwamba kazi yao inawezekana ikawa ni njema. Ukikariri maandiko unafanya vizuri, kariri sana, lakini lazima uokoke. Ukitoa sadaka Unafanya vizuri sana, lakini cha muhimu lazima uokoke. Oh, ukihudhuria ibada unafanya vizuri sana, lakini cha muhimu lazima uokoke. Maana ibada hiyo bila kuokoka ni sifuri. Maana kukariri maandiko bila kumjua Bwana ni sifuri. Maana kumtolea Bwana bila kumjua Bwana ni sifuri. Lazima umjue Bwana. Ndiyo maana malaika akatumwa, akaambiwa kwamba malaika akamtokea mtumishi wa Bwana Kornelio, akasema kwamba nenda kwa yule jamaa mtengeneza ngozi, yuko ndugu anakaa ndani yake, jina lake anaitwa Petro. Huyo jamaa anatakiwa aje mara moja. Ilivyokosa barabaka shikeriandariabosaka. Mungu ni wa ajabu mno, maana alimhurumia. Na hata wewe usiku wa leo Bwana amekuhurumia, maana kazi unayofanya ni kazi kubwa. Unaonekana kwamba ni mtu wa dini, unaonekana kwamba ni mtu mpenda ibada, unaonekana ni mtu mtoaji, lakini tatizo moja ni kwamba umeacha jambo la kwanza. Jambo la kwanza liwe la kwanza, ndicho ambacho Bwana anazungumza hapa. Unajua jambo la mwisho ukilifanya la kwanza unakuwa unakosea. Jambo la kwanza liwe la kwanza. Huyu ndugu akawa ametoa sadaka zake, ikabidi ambiwe kwamba mpate Petro. Hebu usiku wa leo niko mtumishi wa Bwana kama Petro hapa, ninakukumbusha yakupasaye kutenda, ninakuambia yakupasaye kutenda, yakupasaye kutenda. Cha kwanza, mwamini Yesu. Kutoa sadaka bila kumwamini Yesu, kutoa sadaka bila kupata rehema kwa Mungu, kutoa sadaka bila kuwa na adili, yote hiyo ni sifuri. Lazima mkubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utubu dhambi zako na kuamua kuziacha. Utubu dhambi zako na kuamua kuziacha. Uache, ugeuke, ugeuke kabisa. Unajua kuna watu wanadanganyika, anasema kwamba anatembea akilinganisha mizani kwamba akiwa na dhambi 50, akiwa na mema 50 anaingia mbinguni. Huo ni utapeli. Nataka nikwambie hivi, cha msingi ni kumkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utubu dhambi na kugeuka. Nataka nikwambie hivi, hata magonjwa yanayokusumbua, magonjwa yatakuachia. Maana unapompata Bwana, unapomwamini Bwana, Biblia yangu inasema kwamba akusamehe dhambi zako zote, akuponya na magonjwa yako yote, na anauokoa mguu wako na kaburi, maana ndiye Bwana vile alivyo. Hebu usiku wa leo, hebu muamini Bwana. Anza na imani kwanza, anza na imani kwanza. Muamini Bwana, muamini Mwokozi, muamini Mwokozi. Amekuja kusudi aaminiwe, amekuja katika mwili kusudi aaminiwe, amekufa kusudi kwamba aaminiwe, na amefufuka kusudi kwamba aaminiwe. Maana mambo aliyofanya hakuna mwingine aliyefanya kama mambo kama hayo. Mambo yake ni ajabu, njia zake ni za ajabu. Hebu mkubali Bwana usiku wa leo, hebu mkubali Bwana usiku wa leo. Tubu dhambi zako na kuamua kuziacha. Geuka, geuka, acha ulevi, geuka, acha uzinzi, geuka, acha uchawi, geuka, acha ulozi, geuka, acha ushirikina, geuka, acha wizi, geuka, acha ujambazi, geuka, acha unafiki. Bwana anakuita usiku wa leo, ugeuke, utoke, uje kwa Bwana. Nataka nikwambie hivi, hata kama una magonjwa, magonjwa yatakuachia, maana Bwana anapoingia magonjwa yanapishana naye. Hawezi kukaa ndani ya nyumba ambayo ndani yako kuna matatizo ya adui. Adui lazima atoke. Haleluya, haleluya. Haijapata kuonekana mahali popote Mungu na shetani kukaa mahali pamoja. Anapoingia Mungu, shetani lazima atoke. Usiku wa leo ni usiku wa kufunguliwa, ni usiku wa kutendewa. Hebu mwamini Yesu usiku wa leo, utubu dhambi zako na kuamua kuziacha. Tutakwenda kuomba pia kwa ajili ya magonjwa na mateso mbalimbali, yatakuachia. Hutakuwa ulivyo katika jina la Yesu Kristo. Hutakuwa ulivyo katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo anakwenda kukutendea, anakwenda kukufungua, anakwenda kukuweka huru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Hebu ndugu yangu, uponywe na hii kitu cha unafiki. Unafiki unapeleka watu wengi motoni. Unafiki unapeleka watu wengi jehanamu. Unafiki unawapeleka watu wengi kuzimu. Maana yake ni kwamba unaamini kwamba pengine umelelewa katika hali ya unafiki. Maana kuanzia mwanzo aliyekulea alikuwa ni mnafiki na wewe umekuwa ni mnafiki, na mwisho wa unafiki huo unaamini kwamba utaiona mbingu. Nataka nikwambie hivi, ukweli ni kwamba hakuna ambaye atamwona Mungu bila Yesu Kristo. Biblia yangu inasema kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima milele. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Mungu amemweka Yesu Kristo peke yake kuwa ndiye njia ya kwenda uzimani. Amemweka Yesu Kristo peke yake kuwa ndio njia ya kwenda uzimani. Wako watu ambao wamekamata dini wakaamini ndio njia ya kwenda uzimani. Hiyo sio njia, ni njia feki. Nataka nikwambie hivi, njia halisi ni kumkubali Yesu Kristo, kutubu dhambi zako na kuamua Acha kuamini kwamba alipigwa kwa ajili yako, kuamini kwamba alisulubiwa kwa ajili yako, kuamini kwamba alikufa kwa ajili yako, kuamini kwamba kwa ajili ya kupigwa kwake wewe unapokea uponyaji. Hiyo ndio imani. Haleluya, haleluya. Wako watu ambao wameamini kwa viongozi wao kwamba kiongozi wangu ni fulani, kiongozi wangu ni fulani, huyo kiongozi fulani ni mtu wa Mungu. Umeamini hapo, umekosea. Wa kuaminiwa ni mmoja tu, ni Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ukimwamini unapata majibu yako, maana jina lake lina nguvu, damu yake ina nguvu, oh uwepo wake una nguvu, oh utukufu wake una nguvu. Na zaidi sana kwa sababu yuko hai, ukimwita anaitika. Yule mwingine ukimwita hawezi kuitika, maana amekufa na kaburi lake limejaa mifupa. Nataka nikwambie hivi, ni usiku wa kutendewa, ni usiku wa kutendewa. Yuko Bwana, haijalishi una shida gani. Hebu cha kwanza, patana na Mungu, patana na Mungu, rejea kwa Mungu, acha unafiki kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya unafiki kutoke kwa jina la Yesu Kristo. Basi kama umekubali maneno haya na unasema, mhubiri, ninamhitaji Bwana, inatosha kwa muda ambao nimetembea kwenye unafiki. Unajua unafiki ni mbaya, kwa sababu mpaka wewe mwenyewe unadanganya watu, mpaka na mwenyewe unajidanganya. Ya nini hayo yote? Hebu usiku wa leo amua, mpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema maneno haya, sema: E Mungu Baba, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia neno lako na sasa ninaamua kutubu dhambi zangu zote na kuamua kuziacha. Kuanzia leo ninamkataa shetani na mambo yake yote. Ninakupokea Yesu Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninaamini na ninaokoka. Imekuwa. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Bwana ametenda, tayari umekuwa kiumbe kipya. Na kuanzia sasa usiishi maisha ya unafiki. Simama na watu ambao wanamkiri Yesu. Simama na watu ambao unaona kabisa hawa ni watu wenye adili, kwamba hawa ni watu wenye imani, kwamba hawa ni watu wenye rehema. Simama nao hao, uendelee kusonga mbele. Na kama unasikia udhaifu wote hapo, tunakwenda kumwomba Bwana sasa, maana ukishakuwa na imani tayari mkono wa kupokelea umepatikana. Unapokea uzima usiku wa leo, unakwenda kufunguliwa usiku wa leo, ndoa yako inakwenda kuponywa usiku wa leo, oh huduma yako inakwenda kuponywa usiku wa leo, oh hatima yako inakwenda kurejeshwa usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Hebu weka mikono kifuani na kwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza, ninakubariki Bwana kwa ajili ya uweza wako. Sante kwa ajili ya kumwokoa ndugu huyu. Sante Bwana kwa ajili ya pendo lako la ajabu ambalo limimina pale msalabani, likawa wazi kwa ulimwengu wote kwamba Bwana unampenda mwanadamu, umekubali kufa kwa ajili yake. E Bwana Mungu wa utukufu, ninakusihi kwa ajili ya ndugu yangu huyu ambaye ninaomba kwa ajili yake mahali pale alipo, Bwana unamuona. Ninaomba Bwana nguvu yako ipitayo nguvu zote ikapite juu yake, nguvu yako ipitayo magonjwa ikapite juu yake, nguvu yako ipitayo matengano ikapite juu yake, nguvu yako ipitayo mateso ikapite juu yake, nguvu yako ipitayo kupita majina yote, kupita vita vyote, maana wewe ndiye Bwana wa vita. E Bwana, ikatembee juu yake, kumfungua na kumweka huru kwa damu ya Yesu. Na uweza wako mkuu na nguvu yako ya ajabu ikatembee kuanzia utosi hata miguu, gonjwa lolote kwa jina lake, kwa jina kuu la mwana wa Mungu Yesu Kristo, ambalo kila goti linapigwa, ninaamuru gonjwa hilo sasa likapige goti mbele za Bwana, na ulimi wa kila jambo ukapate kukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Nateketeza kwa moto kila mateso na vifungo. Toweka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Toweka, ng'oka, toweka, sambaratika, nguvu za giza, nguvu za majini, haya achia kwa jina la Yesu Kristo. Mwachie mama huyu, mwachie baba huyu, toweka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia nguvu ya uzima na uponyaji ikatembee sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea uzima, Yesu Kristo akuponya. Amen, amen, amen. Inuka, jikague, imekuwa kwa jina la Yesu Kristo. Mpe Mungu utukufu. Waambie watu wengine kile ambacho Bwana ametenda kwako, na zaidi sana tutapenda kusikia kutoka kwako kile ambacho Mungu amefanya kwako, ili tumrudishie Mungu sifa na utukufu, maana anastahili. Na nambari zangu za simu 0784 3388 38, 0784 3388 38, na nambari ya Voda 0767 3388 36, 0767 3388 36.
Mungu akubariki, akutunze, akuinue, akukuze. Ninaitwa Mchungaji George Hakim Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center pale Kikuyu, mtaa wa Zahanati, karibu na kwa Makundi. Unaingia hapa kwa msikiti wa Makubel, mbele yake utaona kanisa linaonekana pale mbele kwenye njia zinapokuwa zinachana, inaenda Michese na inaye kwenda kwa Makundi.